Ndugu mpendwa, leo tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste, maanake ujio wa Roho Mtakatifu, siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume walipokuwa wanasali pamoja na mama yetu Mama Maria. Na alipowashukia alikuta wamejifunga wakiogopa, lakini baada ya kuwashukia katika ndimi za moto wakapata nguvu, wakapata uwezo, wakawa mashujaa, wakatoka nje. Hata Petro aliyekuwa amemkana Kristo akatoka nje, akaanza kuhubiri kwa nguvu zake zote ile imani katika Bwana aliyokuwa nayo. Hiyo ndiyo siku ya kuzaliwa kanisa, ndiyo tunaita birthday ya kanisa, ambapo kanisa lilitoka ndani ya nyumba, mitume wenyewe, sio Yesu, wakaanza kuhubiri neno la Bwana. Hiyo ndiyo siku ambayo sote tumeanza kutimiza lile agizo alilotupa, nendeni duniani kote mkawafundishe watu wote, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Natokea pale ile mbegu ya haradali ambayo Kristo amesema ikaanza kupanuka, ikazaa matawi na matawi mpaka ikafika hapa kwetu Afrika, mpaka ikafika Afrika ya Mashariki, mpaka ikafika Tanzania, mpaka ikakufikia wewe ndugu msikilizaji. Sasa ni zamu yako, uwe padre, uwe askofu, uwe mtawa, uwe mlei, ni zamu yako sasa kuendeleza ile kazi aliyoanzisha Petro pale baada ya kupata Roho Mtakatifu. Ni kazi yako kuendelea kuhubiri, ni kazi yako kuendelea kuimarisha watu, ni kazi yako kuendelea kuwapa watu moyo na kuwatangazia neno la Bwana. Ni kazi yako kuendelea kusikiliza redio zetu, kwa namna ya pekee Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani kwako, Radio Mbiu, sauti ya faraja, na ni kuendelea kuambia na watu wengine wazisikilize na kuzihamasisha ziweze kwenda mbele. Leo Tanzania imekabidhi siku hii kwa walei. Walei wajitambue kwamba nao wamepata nguvu za Roho Mtakatifu, nao wana jukumu la kueneza neno la Mungu. Na utalienezaje? Kwa sala unazosali kila siku, kwa kushiriki pale nyumbani kwako, kusali pamoja na familia yako na kuimarisha familia yako katika jumuiya ndogo ndogo. Ujisikie kama mtu aliye hai ndani ya jumuiya, si anayebebwa tu au ambaye hajali. Unapokwenda mle na kusali pamoja nao na kusoma neno la Mungu, unakuwa unahubiri. Tukitoka hapo twende kwenye vigango vyetu, twende kwenye maparokia yetu, hapo toka hapo tutakwenda taifa na ulimwengu mzima. Kwa mara nyingine tena, napenda kutakia kila la heri siku hii ya Pentekoste. Iwe siku ambayo Roho Mtakatifu anakujia, anakuimarisha, anakupa nguvu, na kutokea hapa uendelee kumtangaza, uendelee kumishi, na mwisho wa siku tuweze kufika kwake mbinguni. Na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.